Mbaya sana wanaokejeli hatua za serikali kusema kuendelea kujifunza katika jambo hili, nao ni wabunge ambao wengi wao wana familia ambazo wanaweza wakaishi wakifungiwa ndani kwa sababu wana mishahara, wana posho zao. Lakini Mheshimiwa Spika, tukiacha kusema kwamba tuwafungie wananchi wote ndani, kwa Watanzania wengi ambao ni wabangaizaji wanaotafuta riziki kwa siku moja moja, ambao ni mkono kwenda kinywani, tutawaumiza wananchi wetu sana. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi kwamba nchi yetu imechukua tahadhari kubwa kadri ambavyo Shirika la Afya Duniani limeelekeza, na nchi yetu imechukua hatua hiyo kama taifa yote. Na Mheshimiwa Spika, ukiangalia maambukizi duniani kote, ukiangalia Marekani leo ambayo ni taifa kubwa, maambukizi katika nchi yao ni karibu watu milioni 1. Ukiangalia nchi zingine kama Italy ni zaidi ya watu 300,000. Leo tunasema nchi yetu haijachukua hatua kubwa. Nchi hizo ambazo tunafikiri wao wamechukua hatua kubwa, maambukizi yao yakoje kwa kiwango hichi? Huu ni wakati ambao taifa kama taifa hatupaswi kugawanyika na kulaumiana. Tunapaswa kushikamana na kushauriana ili tuweze kusaidia nchi yetu. Tanzania ni nchi pekee ambao wanasiasa wamegawanyika katika jambo hili. Mataifa mengi wameungana na kujenga taifa lao. Ukiangalia juzi watu wa Afrika Kusini, ukiangalia jana wapinzani Kenya wameungana na serikali kutafuta namna ya kupambana na janga hili. Hii ni adui wa taifa letu. Ni lazima kama taifa tuache siasa katika mambo ya msingi yanayolikabili taifa letu. Tuungane pamoja. Tukimalizana na korona, kila mtu atasimama kwenye chama chake. Lakini kwa sasa natoa rai tuungane kusaidia nchi yetu. Janga hili ni letu sote, halina chama wala halina dini. Mheshimiwa Spika, nafikiri kwa mimi kama Mkristo, kwa imani yangu, Mungu ni muhimu katika jambo hili. Mungu ni muhimu katika mapigano haya ambayo akili za binadamu zimefika mwisho. Kwa hiyo nataka niseme tuendelee kumwomba Mungu, naamini jambo hili lipo siku Mungu atatupa mlango wa kutoka katika hili. Mheshimiwa Spika, natumia nafasi hii pia kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Waziri wa Afya. Jana Monduli tumepata ambulance kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia wananchi wetu. Tunaendelea kuwashukuru na sisi tutawalipa fadhila kwa kuendelea kuwatunza na kuwasemea katika mazingira ambayo tunasema. Mheshimiwa Spika, mimi nitatoa ushauri wangu katika maeneo mawili. Moja, tunao watumishi wetu ambao wanafanya kazi hii ya kuokoa maisha ya Watanzania. Leo watumishi wa afya tunaona kama maaskari tuliowatanguliza mbele katika vita hii. Askari asiye na silaha nzuri ya kupambana na adui anaweza akaumia mwenyewe. Mheshimiwa Spika, ninaomba serikali iwekeze nguvu katika kuwasaidia wataalamu hawa wapate angalau vifaa vya kujikinga ili waweze kusaidia wananchi wetu. Askari mwenye silaha iliyojiamini anayeweza kujilinda yeye ni rahisi kupambana na adui, lakini askari ambayo hana silaha ya kujilinda yeye atakimbia adui, matokeo yake tutakufa wote. Mheshimiwa Spika, ninaomba sana serikali yangu iongeze nguvu katika kuhakikisha uhai na usalama wa watumishi wa afya wanaowasaidia wananchi wetu wanakuwa katika mazingira ya usalama zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu huyu ndio askari tuliyemtanguliza leo apambane na janga hili ili kuokoa Watanzania wetu. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ninaomba, kwa sababu tunaona kwamba maambukizi yanaongezeka, serikali iongeze vituo vya kupima wananchi ili wananchi wapate huduma na wapate majibu kwa wakati sahihi, kuliko sasa unakuta wakati mwingine wanasubiri mpaka dakika siku tatu siku mbili. Tukiongeza vituo vya kupima tutawasaidia wengi na watambua hali zao, lakini vile vile watapata majibu yao kwa wakati. Jambo la tatu katika eneo hili, Mheshimiwa Spika, nimeona Afrika Kusini wameanzisha magari mobile. Mimi nafikiri tuangalie kama inaweza ikatusaidia katika maeneo mengi ambayo yako pembezoni mwa nchi yetu, tununue machache ili huduma hiyo iweze kuwasogezea wananchi wetu. Mwisho, Mheshimiwa Spika, nataka niseme kwamba jambo hili nimeamua leo kusema katika eneo hili tu peke yake. Hatuwezi kupona pasipo kushirikiana. Lakini nimpongeza sana Waziri wa Afya, ni mwanamke shujaa mahiri aliyepambana na janga hili.